Ujue huyu ni wa Mungu. Mungu atasababisha mbarikiwe sana kwa sababu ya huyu mtoto. So mlinde mtoto, penda mtoto huyu. Sometimes shika tu tumbo yako useme asante kwa kunipea nabii, maana atakuwa prophet. Najua wachawi wengi wanataka kupigana na hii mimba, na ndio maana walitamani wakuzuie ukae kwa nyumba, na wanatamani sana hiyo, lakini namzingira mtoto na damu ya Yesu, mama yake na damu ya Yesu, baba yake na damu ya Yesu. Hivi kwa tumbo hili nimeomba kuanzia leo chapter mpya inafunguliwa kwako. Holy Spirit, inueni mikono watu walio kule nyuma. Kuna Roho Mtakatifu anashuka ndani yake, ashuke na kwako. 1, 2, 3. Enda naye akusaidie. Tunaweza ongea mambo mengi, songeni kwa madhabahu. Mtwapa mpaka hapa Nyali, Mtwapa Nyali unakuja leo hii. Mungu akupee funguo. Wakati ulifika hapa siku ya kwanza, Mungu alikutenga na mauti. Leo Mungu anakupea kibali kipya. Natamani niache kutabiri, maana nikianza kutabiri nitajipata nimetabiri mpaka kesho, kwa sababu naingia katika ulimwengu wa roho, naona jeneza, lakini nimepigwa X. X inamaanisha kwamba umetengwa na jeneza, umetengwa na roho ya mauti.
Amen.
Hata wakikutafuta hawatakupata. They'll look for you but they won't find you. Yaani wewe elewa, haufi leo wala kesho, upo sana. Watakuona na wataona ukibarikiwa. Waliofikiri unakufa wajue haufi. Na kwa sababu nilikubatiza, mwaka huu ni wako. Kuna kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika anga yako, wamekuwa kikurushia roho, maana walishashughulikia miguu which hawana nguvu tena. Sasa wamekuwa kikurushia roho ya kichwa, kuumwa na kichwa, na inakuja wakati mwingine ni kama unasikia kinauma mpaka ni kama unachanganyikiwa. Yeah? Ni kweli Roho wa Bwana ananiambia leo unafunguliwa. God is delivering you. Hautaumwa na hiyo kichwa. Hivi imeisha saa hii. Ninapozungumza hivi tayari unafunguliwa, na mikononi mwako Mungu amekupea funguo. Funguo, huu funguo utatumia, utamfungua mume wako, utamfungua mume wako. I send you na kutuma in the name of Jesus, na kutuma in the name of Jesus. Leo ni siku yako.